Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Endelea kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kutufollow katika peji yetu ya Instagram inayoitwa Huduma ya Kristo, lakini pia katika peji yetu ya Facebook inaitwa Huduma ya Kristo. Tulike kule, follow page yetu ili kila ambako tutakuwa tunatoa kitu kipya basi ukaweze kwenda kuwa wa kwanza kuweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunaelekea ukingoni mwa somo ambalo tumelianza. Tunasema ya kwamba badilisha ulichonacho kuwa thamani. Badilisha ulichonacho kuwa. Tunataka tuangalie jambo la sita. Jambo la sita, alafu kwenye video inayofuata tutamalizia na jambo la mwisho ambalo litakusaidia kubadilisha ulichonacho kuwa na value. Jambo la sita ambalo pia litakusaidia kubadilisha chochote ulichokuwa nacho kuanza kuwa na thamani, au jambo la sita litakalokusaidia kubadilisha chochote kuwa na value, au jambo la sita litakalokusaidia kutengeneza thamani ya kile ulichokuwa nacho. Thamani ya ndoa yako, thamani ya uchumi, thamani ya biashara, thamani ya afya yako, thamani ya kilimo, thamani ya ufugaji wako unaofanya, thamani ya ujasiriamali wako, thamani ya chochote ambacho unakifanya, either ni utumishi, ni kwenye kazi, anywhere. Jambo la sita ni jambo ambalo linaitwa ulinzi. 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 Moja kati ya mambo ambayo yanaanza kutengeneza thamani ya chochote kile ni pale penye ulinzi. Jambo lolote ambalo lina value, lina thamani, ndio linalolindwa. Mambo yote yasiyokuwa na value hayalindwagi. Mambo yote yasiyokuwa na thamani hayalindwi. Ukiona mahali panalindwa, ujue hapo mahali pana kitu cha thamani, au pana jambo la thamani, au pana watu wenye value, au pana viumbe, yani kuna kitu ambacho kina value. Na ndio maana popote utakapoingia, ukiona pana ulinzi mkubwa, ujue kwenye hilo jambo, kwenye hiyo sehemu, kwenye hilo eneo, ujue pana kitu chenye value. Maana yale yenye value ndiyo yanayolindwa, yale yenye thamani ndiyo yanakuwa protected. Tunaongea leo hii hapa, kuna haya madini yanaitwa diamond, mengine yanaitwa sijui dhahabu, mengine yanaitwa sijui tanzanite. Angalia mahali yaliko. Mahali ambako iko almasi imezingirwa na ulinzi. Kuna vitu vimelinda ile almasi, kuna miamba imelinda, kuna udongo umelinda, yani kuna vitu chungu mzima vimelinda ili isiharibike. Chochote ambacho Mungu amekupa, chochote ulichonacho, usipokilinda kinaharibika, na kikiharibika kinapoteza value. Utumishi wako usipoulinda unaharibika, na ukiharibika thamani inapungua. Ndoa yako usipoilinda, sio kumlinda mtu, no, kulinda ile ndoa, usipoilinda inaharibika na value inaondoka. Mwili wako usipoulinda unaanza kuharibika na value yako inaanza kuondoka. Okay, biashara unayofanya, ujasiriamali unaofanya, usipo protect, usipoulinda, nini kina happen? Uharibifu unaingia, na ukishaingia tayari thamani yako inashuka, na thamani ikishuka inaondoka na package yake. Niliwaambia hivi, watu wanakuheshimu, watu wanakupenda, wanakuletea hela kwa sababu ya value ya kile ulichokuwa nacho. Na hiyo value inajengwa au inatengenezwa na ulinzi ulioweka, protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kutengeneza thamani ya kile ambacho unacho, anza kukiwekea ulinzi. Ukitaka kutengeneza thamani ya biashara yako, anza kuitengenezea nini? Protection. Anza kuiwekea ulinzi. Okay.
Kubadilisha kipawa chako ili kianze kupata thamani kwenye jamii, kwenye eneo ambalo upo. Jambo la sita, anza kulitengenezea ulinzi. Mambo yote ambayo hayana thamani hayalindwi. Mambo yote ambayo yameharibika ni kwa sababu yamekosa ulinzi. Leo hii tunaongea hapa, kuna watu miaka ya 70 au kuna watu miaka ya 90 au hata 2000 walifungua miradi fulani. Ile miradi kwa sababu hawakuilinda imekwenda kuharibika. Leo hii hawa watu ukiwaangalia ni masikini wa kutupa. Why? Walifungua kitu alafu hawajakilinda. Usipolinda kinachukuliwa. Usipolinda kinaharibiwa. Okay. Yaani kwa hivi, huwezi chukua kitu, huwezi chukua diamond au almasi ukaiweka pale sokoni, pale Kilombero au pale stendi waziwazi, wataiba, wataichukua tu. Sasa hili neno ulinzi lina maana gani? Tunapozungumza kuhusu habari ya ulinzi, neno ulinzi linamaanisha nini? Neno ulinzi linamaanisha maepusho. Maepusho, maepusho. Maepusho ni maondoleo au maondosho. Unaepusha nini? Unaepusha madhara. Unaepusha nini? Unaepusha uharibifu. Unaepusha nini? Unaepusha hasara. Unaepusha nini? Unaepusha maanguko. Kazi ya ulinzi inayofanyika kwenye kile ambacho unacho ni kwa ajili ya kuepusha kila aina ya hatari, kila aina ya hasara, kila aina ya uharibifu. Tunaongea leo hii hapa, kuna watu Mungu amewajalia kuwa na mikono, kuwa na miguu, kuwa na macho, kuwa na afya njema. Lakini kwa sababu hizo afya hawakulinda, leo hii wana sukari, leo hii wana magonjwa, leo hii wengine miguu hawana, leo hii wengine macho hawaoni tena. Kwa nini? Hawakulinda hayo macho. Bwana asifiwe sana. Tunaongea hapa leo hii, kuna vijana wadogo, kijana na miaka 20, kijana na miaka 18 anavaa miwani. Why? Protection. Sehemu ambayo amefeli wapi? Kwenye kulinda tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine wamenunua magari, ndani ya miezi 6 gari halifai tena. Mwingine gari hilo amenunua, analo, huu ni mwaka wa 5, mwaka wa 10. Kwa nini? Ulinzi. Kwa nini ameshindwa kufanya maepusho? Usipoepusha ulichonacho kwenye majanga kitaharibika. Watu wanakuheshimu kwa sababu kuna vitu umeviepusha kwenye kazi yako. Watu wanaheshimu biashara yako kwa sababu kuna vitu umeviepusha. Niliwaambia kwenye video iliyopita kwamba kuna watu hawaendi kwenye mradi wa mtu fulani kwa sababu ule mradi una dhana ya kidini. Kwa hiyo hawaendi kufanya manunuzi pale. Why? Pale pana dhana ya kidini. Kwa hiyo ili ku attract, kuvuta watu wengi kwenye huo mradi, jambo la kwanza, epusha dini. Why? Ili upate watu wengi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo sitaki nizungumze, sitaki niongee sana, lakini nataka pia baada ya hapa tutatengeneza video zingine ambazo tutaanza kufundisha mambo yatakayokusaidia kutengeneza ulinzi. Maana kuna wengine wanalinda vibaya. Kuna wengine wanalinda vibaya. Kwa mfano katika ndoa, watu wengi wanakosea wapi kwenye ndoa? Ndoa inalindwa, halindwi mtu, halindwi mume, halindwi mke, inalindwa ndoa. Ndoa ni nini? Ni lile agano ambacho pale kinalindwa ni agano, sio mtu. Na ndio maana hata Mungu hakulindi wewe, analinda agano ambalo umeingia nalo wewe na yeye. Hakulindi wewe, no, analinda lile agano. Na ndio maana hata Mungu akiamua kukubariki, hakubariki from nowhere, no, anakubariki kutoka kwenye lile agano. Mungu anambariki Abrahamu si kwa sababu eti yeye ni mwema sana, no, ni kwa sababu ya lile agano. Ndio maana Mungu anambariki Abrahamu. Why?
Yaani kitu ambacho nataka nikwambie hapa, mafanikio yako, thamani yako inapanda kwa sababu ya maepusho uliyoyaweka. Usipoepusha, yani unaharibika. Bwana asifiwe sana. Mungu akikuinua kutoka level moja, ngazi moja kwenda ngazi ya pili, hakikisha unajilinda usije ukarudi ngazi ile ya chini. Mungu akikutoa kwenye umasikini, make sure haurudi tena. Fanya unavyofanya, usirudi tena kwenye umasikini. Mungu akupandisha ngazi za utumishi, upako wa kwanza kwenda upako wa pili, hakikisha level 1 haurudi tena. Bwana asifiwe sana. Okay, tunaongea leo hii, angalia watu wengi ambao hawathaminiki duniani. Angalia tu, kuna vitu walishindwa kuviepusha. Kuna watu lazima waepuke ili heshima yako irudi. Kuna watu inabidi waepuke ili watu waanze kukufurahia, watu waanze kukuheshimu, watu waanze kukupenda. Inakubidi watu wa aina fulani uanze kuepuka. Kuna maneno lazima uanze kuyaepuka ili thamani yako ianze kuja. Kuna vitu lazima uanze kuanza kuviepuka. Unavoviepuka ndivyo unapojenga thamani yako. Yaani ndani ya akili yako pakishaingia tu neno kwamba sasa hivi ninaanza protection, sasa hivi ninaanza ulinzi, automatic value inaanza kuingia, thamani yako inaanza kupanda. Usipowaza kulinda, nini kinatokea? Hata ile thamani ndogo uliokuwa nayo inaondoka, inachukuliwa. Ndio yale ambayo Yesu anawaambia watu kwamba hata kile ambacho unacho kinachukuliwa. Why? Kwa sababu umeshindwa kukilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa hebu nimalizie katika pointi ya mwisho hapa kwamba unawezaje kutengeneza ulinzi? Unawezaje kutengeneza ulinzi katika ndoa yako? Unawezaje kutengeneza ulinzi katika maisha yako? Ulinzi katika biashara unayofanya, ulinzi katika utumishi wako, katika uchungaji wako, unabii wako, ualimu wako, uaposto wako. Unawezaje kuweka ulinzi? Unawezaje kuweka ulinzi katika huduma yako? Unawezaje kuweka ulinzi katika mradi unaofanya? Unawezaje kuweka ulinzi katika kazi unayofanya? Unawezaje kuweka? Kitu cha kwanza ambacho kinakutengenezea ulinzi ni kitu ambacho kinaitwa kinga. Kinga. Kinga, kinga. Kinga ndio kitu cha kwanza ambacho kinazuia mabaya yasiingie katika maisha yako. Ili uovu usiingie katika ndoa yako, lazima kuwa kuna kinga ambayo umeweka. Kinga ni nini? Kinga ni mipaka. Kinga ni mipaka. Lazima ujiwekee mipaka. Wewe sio mtu wa kufanya kila kitu. Wewe sio mtu wa kufanya kila biashara. Wewe sio mtu wa kuoa kila mwanamke, kuolewa na kila mwanaume. Hapana. Lazima ujiwekee mipaka. Mipaka ndiyo kinga. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, haitakiwi ufanye kila kitu. Value yako inaanza kuonekana pale ambako una mipaka. Thamani yako inaanza kupanda au kuanza kuonekana pale ambako unakuwa na mipaka. Yesu hakuombea kila mtu. Si kila mtu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kuna wanafunzi wa Yesu na wafuasi wa Yesu. Si wote walikuwa ni wanafunzi. Why? Alijua kabisa kuna wengine hawafai. Kuna wengine hapa nikiwapo waposto wataharibu. Alijua kabisa. Yesu anaongea hivi, wewe Petro, yaani Yesu anampa Petro kuwa ndo mwanzilishi wa makanisa, kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yaani anaambia Petro aende akaanzishe nini? Madhabahu. Kwa nini asiambie hao wengine? Asimwambie Yohana, mtu ambaye ndo alikuwa anampenda kweli. Anamwambia mtu ambaye alimkana. Why? Alijua kabisa pamoja ya kwamba huyu mtu ananipenda, lakini huyu mtu hawezi kujizuia huyu.
Huyu hana mipaka. Leo hii watu wengi wanaingia kwenye matatizo, wanaingia kwenye shida kwa sababu tu wameshindwa kujiwekea mipaka. Mipaka. Watu wote ambao dunia hii wanadharaulika ni kwa sababu wameshindwa kujiwekea mipaka. Hawana limit, hawana limitation, hawana mipaka. Wao wanaishi tu, kufanya kila kazi, kufanya kila biashara, kufanya kila kitu. Nini baada ya hapo? Value yako inashuka. Chunguza watu wote ambao wanaheshimika, cha kwanza wana mipaka. Okay, nakupa mfano mrahisi sana. Kwa mfano tu, rais wako. Kwa nini rais anaheshimika? Kwa nini yeye ni mtu mwenye thamani kubwa? Angalia, kwa sababu ana mipaka. Kuna mahali rais anaingia, sehemu zingine haingii. Okay, angalia watumishi wote wakubwa, watumishi wakubwa wenye upako mkubwa, waangalie, kuna vitu wanafanya vingine hawafanyi. Yaani hata iweje hafanyi hicho kitu, hata kama ni sawa kufanya hafanyi. Why? Analinda value, anajua fika thamani yangu ipo hapa, nikivuka hapa value yangu inashuka. Bwana asifiwe sana. Labda nitoe okay. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mdogo sana. Kuna ndugu mmoja ambaye ni mwimbaji wa mziki, anaimba mziki wa gospel injili, ni kijana na yeye anaitwa Good Luck. Good Luck Gosbet. Alisema hivi siku moja kwamba kwa anaandika nyimbo, anaandikia watu nyimbo za duniani hizi za hivyo za hivyo za hivyo. Lakini alipoanza kuimba, alipoanza nyimbo za gospel akaacha kuandika zile nyimbo, akatengeneza mipaka. Alivyoulizwa akasema hivi, kuna watu mimi wananihitaji, kuna watu mimi wananiamini, kupitia hizi nyimbo kuna watu wanapona. Kwa hiyo inanibidi nyimbo hizi nisifanye ili hawa watu wazidi kuniamini na wazidi kupona. Nini huyu kijana analinda? Ni thamani ya mziki wake, thamani ya kazi anayofanya. Sasa kama ingalikuwa anafanya huku na huku, angalia value yake kwenye mziki ingeshuka lazima tu. Leo hii angalia, tunaongea leo hii watumishi wote ambao wameshuka viwango, angalia wamechanganya vitu, anafanya hiki kile na kile. Nini na happen? Value yake inashuka. Na ndio maana watu wanakuamini wewe kwa sababu ya thamani uliokuwa nayo. Na hiyo thamani inakuja wapi? Mipaka. Kuanzia leo, nakwambia leo, katengeneze mipaka ya kila unachokifanya. Mipaka kwa wazazi wako, mipaka kwa mke wako, kwa mume wako. Yaani kuwa na mipaka. Yaani ile mipaka ndio inakupa value. Kwa bosi wako pia uwe na mipaka. Kwa nini? Wadogo zako pia uwe na mipaka. Yaani usiwe mtu ambaye wewe unaenda tu, value yako itateremka, thamani yako itashuka. Aliongea ndugu mmoja, heshima yako itashuka, heshima yako itaondoka. Why? Kwa sababu hauna limit. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu kwa siku ya leo tuishie hapo. Nafikiri tutaangalia sasa mambo ambayo yatakusaidia kutengeneza thamani, mambo ambayo yatakusaidia kutengeneza ulinzi. Kwenye video zinazokuja tutaanza kuainisha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hili somo bado ni refu sana, lakini naamini kabisa kupitia video hizi chache zitakusaidia sana, zitakuonyesha mwanga angalau basi uone njia kwamba hapa kumbe nitakiwa nifanye hivi, kumbe hivi nilikuwa nakosea, leo hii napaswa nifanye hivi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, uwe na siku ya amani, uwe na siku njema. Mungu akulinde na